Watu wananijua na mimi nitaingia kwa mada. Kwanza, mnajua Ruto ni mtu ako na porojo. Ruto ameanza kupiga Uhuru Kenyatta na familia Moi, ndio 2027 atakuja kusema hao watu hawakulipa ushuru, ndio sikufanya kazi ya bottom up. Hiyo ndio mimi najua Ruto anatafuta, na mtakuja kuona kwa kampeni ya Ruto akisema, si nilisema familia ya Kenyatta ilipe ushuru, haikulipa, ndio sikufanya ajenda yangu ya bottom up, na mtakubaliana na yeye kwa sababu saa hii anachora, na hiyo michoro anachora, wengine wale ambao wazazi walitupa school fees, kama mwenye ametoka kwa furaha ameshaingia box. Ruto ni mtu anatumia kila mbinu, saa hii anachora. Sasa akikuja kuambia ati Uhuru anadaiwa 1.2 billion trillion, atakuja 2027 aseme unajua hiyo trillion ya Uhuru kama angelipa ushuru vijana wote wangekuwa na kazi, lakini kwa sababu ya kulipa, mkinirudisha, kuna mahali nimetenga 200 billion nimalizie hii maneno, na nikienda nitawaachia Rigathi Gachagua na atawashikilia mkono. Kwa hivyo mimi nataka niambie Uhuru Ruto, sio jukumu lako kukuja kwa media kutuambia wale wajalipa ushuru. KRA ndio tunangojea kuja na ripoti. Kwa sababu gani? KRA iko na watu kwa ofisi na wanapitia kila fomu, wanajua Uhuru hajalipa, Raila hajalipa, hata wewe mwenyewe hujalipa. Ikikufikia watatuletea hiyo ripoti. Wacha kusimama kwa media kutuambia ati Uhuru na mama yake hawajalipa ushuru. Na nashukuru sana huyu mama, Mama Ngina, na tafadhali tuheshimu huyu mama. Huyu mama anakula bonus. Hata huyu mama hastahili kulipa ushuru. Afadhali mimi nikufa njaa, huyu mama asilipe ushuru. Unajua huyu mama ndio mama first lady katika nchi yetu ya Kenya. Hata sio mambo ya Uhuru Muigai Kenyatta. Bibi ya Uhuru Muigai Kenyatta si first lady. Hata bibi ya William Samoei Ruto sio first lady. First lady katika nchi yetu ya Kenya ambayo inafaa iheshimiwe ni huyu mama anaitwa nani? Mama Ngina. Huyo ndio first lady na inafaa apewe heshima. Watu wengine ni the others. Although wanakaa waheshimiwa. Bibi ya William Samoei Ruto ni mheshimiwa, sio first lady. First lady ni Margaret Kenyatta. Mama Ngina. Mama Ngina ndio first lady. Mada ya pili, ati wafasi wabunge, maseneta, magavana ati hawatembei na Azimio ama hawatembei na Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia, na hii uweke kwa akili yako, Raila Amolo Odinga hahitaji hao wabunge na maseneta saa hii na gavana. Raila Odinga anahitaji mwananchi. Zile vitu Raila anaongea sio vitu ya mbunge, sio vitu ya gavana, sio vitu ya women rep na sio vitu ya senator. Senator anapigiwa shopping, gavana anapigiwa shopping, wewe umepigiwa shopping, wewe umepigiwa shopping. Gavana anarudi kwa nyumba, sukari imejaa store, wewe kwako kuna sukari? Raila Amolo Odinga anajaribu kuweka serikali kwa dos ili unga ishuke, na tunaamini bado Biblia iko juu, kwa sababu Ruto akisema akiweka tu Biblia chini pap, unga inarudi chini pap. Bado Biblia Ruto ako tu nayo juu, lakini ile siku tunaamini akiweka chini unga itashuka chini. Kwa hivyo mambo ya gavana msishughulike nayo sana, na Raila anapigana na hii maneno, kura isibiwe siku ingine, ili mtoto wangu kama Okanga atasimama kura ya president, na Kenya ikubali ya kwamba mtoto wa Okanga ametosha kuwa president, apate haki yake. Sio ya kwamba ati watu wanne wanakaa kwa kona wanaamua president. Hiyo ndio Raila Amolo Odinga ana fight nayo. Wewe ukikuja hapa kusema Raila alianguka, sijui nani, hata mama yako alianguka. Raila hakuanguka kura, tunajua kura ilipigwa Na ikaisha tarehe 10 na ushindi ilikuwa tarehe 10, lakini ikasubaishwa mpaka sijui tarehe 15. Chebukati akajificha na akarudi kwa announce. But tunasema hivi, sisi kama watu wa Azimio tunasema spika, hatutaogopa kukosoa serikali kwa sababu lazima serikali kuwa na upinzani ndio ifanye kazi. Na nitasema hivi, kuna mada hiyo ya mwisho imesema ya kwamba Ruto anafanya kazi kwa ofisi ama juu ya gari. Ni ukweli Ruto anafanya kazi juu ya gari. Kwa sababu gani? Raila hata dakika 10 haziishangi kama ameongea, kama Ruto hajajibu. Hakuna venye wewe ni president utaanza kubishana na upinzani, hautafanya kazi. Mimi sikudanganyi. Na ndio unaona Uhuru Muigai Kenyatta hakuwa anajibu Raila Amolo Odinga kwa sababu anajua Raila ni nani. Uhuru Muigai Kenyatta ile kitu alikuwa anajaribu kufanya, ile Raila amesema anaita kamati, wanajadili hiyo kitu, anaangalia hiyo kitu tutafanya aje ishuke chini. Lakini Uhuru Ruto badala aite kamati yake wakina Sudi wajadiliane hii maneno, yeye anaambia Sudi enda tu Raila. President lazima ukuwe na mbinu ya kufanya kazi. Mambo ya tax, Mr. Speaker, mimi naongea dakika 8. Mambo ya tax, mambo ya tax. Uhuru Muigai Kenyatta ni former president. Kama Uhuru hakulipa tax, hata Ruto hakulipa tax. Kwa sababu gani? Ulikuwa deputy president, naye Uhuru akawa president. Kwa hivyo hiyo ofisi imewasabu nyinyi wote. Hata wewe enda KRA utoe statement yako ya hiyo miaka yote umeanza siasa, utuletee kwa media, kwa sababu wewe unaonekananga kwa media, majibu yako ni kwa media, na hata pia mimi ni mwana media. Sasa wewe fanya hivi Ruto, wale walikupigia kura wanakuheshimu kama president, na mimi nilipigia Raila naheshimu Raila. Wewe fanya hivi Ruto, ukitaka watu walipe ushuru vizuri kabisa, enda KRA kule, waende kwa statement yako ya KRA watoe yote since 1990 what 1992 itolewe yote fup, na uweje hapo makampuni zako zote, na pia siku ya mwisho kulipa ushuru ulilipa siku gani? Ya mwisho nikimalizia, kama wewe ni muungwana Ruto, fanya venye nani alifanya president wa Tanzania Magufuli. Mshahara yako ni 2.5 million, chukua 1.5 ikuje kwa unga na sukari. 1 million weka kwa mfuko. Yule pesa uko nayo ni mingi. Sasa ukitoa 1.5 huwezi kuwa maskini, bado utakuwa tu tajiri ukiongezea na Kimwarer.
Haya, asante. Nashukuru venye mna.